Fikisha kwayo. Asante kwa mambo mengi ambayo umetufanyia. Asante kwa fadhili ambazo Bwana umetufadhili. Tunatambua ya kwamba tumefika mahali hapa ni kwa sababu Bwana umetufadhili, umeyafadhili maisha yetu, umetufadhili Bwana, umefadhili afya zetu, umefadhili watoto wetu hata walipokuwa shuleni, haujawaacha hata hatua moja. Yesu, tunasema ni asante, tunasema ni asante, tunasema ni asante. Daudi akasema ni jambo jema kumshukuru Bwana, nasi tumekuja mbele zako asubuhi ya leo tukwambie asante, tumekuja tukwambie asante, tumekuja tuseme asante, asante kwa neema, asante kwa pendo, asante kwa fadhili zako, asante kwa matendo yako makuu Bwana, asante kwa wema wako ambao ni mkuu sana kwetu. Tunatambua kabisa ni wema wako, ni neema yako tu, ni kibali chako tu ambacho kimefanya sisi tuweze kuwapo majira haya. Ni neema yako tu Bwana ambayo imefanya tuwepo katika wema wako hili. Asante kwa neema, asante kwa ulinzi, umetulinda kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Tunatambua kabisa ya kwamba adui aliandaa mitego mingi, aliandaa vikwazo vingi ya ukili vya kuweza kutuzuia hata majira haya tusifike, hata mahali hapa tusiwapo, lakini neema yako imetubeba, lakini fadhili zako zimekuwa nyingi mno kwetu. E Bwana, umetupigania, umetutetea, umenyosha mkono wako ulio hodari, umenyosha mkono wako wenye nguvu kutupigania na kututetea. Asante kwa neema yako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ukuu wako, asante kwa kimekuwa upande wetu. Tuseme nini mbele zako? Ni asante tunaeleza kwako, ni asante tunairudisha kwako, tunarudisha asante kwako. Wewe Mungu unaishi kama agano, wewe Mungu unayetuwazia mema siku zote.